Tegemea kushibishwa na makombo. Unajua siku hizo hakukuwa serviette. Kwa hivyo matajiri wa siku hiyo wakila nyama, mtu alikuwa anapanguza na mkate, alafu kishapanguza mkate, si mnajua mkate inatoanga mafuta, unarusha nje. Hiyo ndio mbwa walikula na ndio Lazaro alitamani kushibishwa nayo. Na tumeambiwa leo, angalia huyu maskini, tumeambiwa hata alikuwa na vidonda ambavyo mbwa walilamba. Ukitafakari vizuri, unaona hata mbwa ana huruma kulingana na hii somo, sababu mbwa hata alimtakasa na kumuosha vidonda, ila hali huyu tajiri hakuwa na nafasi ya huyu maskini. Maskini. Tragedy ni gani? Tumeambiwa walipokufa, tajiri alikufa, stori imeisha. Lakini maskini alipokufa, tumesikia alichukuliwa kwa kifua cha Ibrahim. Mungu ni mwema. Maskini alipokufa alichukuliwa na malaika akapelekwa katika kifua cha Ibrahimu. Tajiri alipokufa alizikwa, kumaanisha stori yake imeisha. Kuna heri kwa sababu sasa huyu maskini tumeambiwa ameenda kwa kifua cha Ibrahimu. Na leo kama Wakatoliki ni vizuri tushike hii kifua. Najua tujaitafakari juu ya hii kifua. Katika Agano la Kale, the bosom of Abraham is equals to paradise. Mnakumbuka yule mwizi, mwizi mzuri? Nakumbuka yule mwizi mzuri tulimuita nani? Mila ya kanisa imempa jina gani? Tumsifu Yesu Kristo. Wale wanaitwa Dismas, tusalimiane. Hakuna. Kwa hivyo mila ya kanisa, desturi ya kanisa inampa jina Dismas. Dismas Ijumaa alimwambia Yesu nini? Alimwambia Yesu, Yesu unikumbuke, kwa sababu alimwambia mwenzake, wewe unamtukana Bwana na sisi unajua tuko hapa kwa sababu ya makosa yetu. Huyu mwizi mwingine akamwambia Yesu, ujiokoe na utuokoe. Lakini Yesu sababu ya maneno ya huyu Dismas alimwambia nini? Na kuambia hivi leo utakuwa nami paradisi. Paradisi ni wapi? Paradisi ni wapi? Na akamwambia hivi leo utakuwa na mimi paradisi. Did he go to heaven? Mungu ni mwema
Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Alipomwambia utakuwa pamoja nami paradisi, walikuwa na yeye wapi? Kumbuka Yesu alipaa mbinguni lini? After 40, tuseme pamoja, after 40. Na leo anamwambia utakuwa nami katika para. Walienda wapi? Sababu tunaambiwa Yesu alipofufuka alienda wapi kwanza? Alienda SHEOL. Alienda kwa wale ambao walikuwa wametutangulia, ili pia aweze kwenda na kuwapa neema ya kuweza kufufuka. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wamekufa kabla ya Yesu, Daudi, Sauli na wale wote, hata kuka yako, wenye walikufa wakiwa wema lakini hawakujua Yesu, wote walienda SHEOL. Na kwa hivyo kifua cha Ibrahimu kilikuwa kwa njia nyingine katika Agano la Kale, the paradise. Na ndio maana leo unaona huyu tajiri, huyu maskini.
Na kwa hivyo, kwa ufupi, tunamaliza kwa kusema wengi wetu aidha ni tajiri ama ni Lazaro.
Lazaro.
Lazaro tunamuona wapi? Lazaro yuko kati yetu kwa sababu hawa ni watu ambao wanatuhitaji. Labda kuna your neighbor ama my neighbor ambaye anataka kutulizwa, huyo ni Lazaro. Kuna mtu ambaye yuko mpweke, hana rafiki, anataka mtu wa kumpa tumaini, huyo ni Lazaro. Labda kuna mtu ambaye ametengwa na jamii ama ametengwa hata na familia yake. Mnajua tuna watu wengi hata leo, na hasa jamii ya siku hizi, tunaenda unakuta tunaishi na our mother-in-laws, our father-in-laws. Unaona wamejengewa kwa kona ya shamba huko, na utajua wako hai ukiona moshi. Unajuaga wako hai ukiona moshi. And unaweza kuona watu wamekaa wiki moja bila kuangalia ako katika hali gani, ni yeye alikuzalia mzee ama vipi, lakini amekaa kwa kona ya shamba na wewe uko hapa wiki mbili haujajua. Unajuaga ako hai kwa ishara ya moto, ukiona moshi. Huyu ni Lazaro. God is good.